Ni safari iliyotuchukua saa nzima hadi kwa boma la mzee wa mwenyekiti wa wazee hawa wa upashaji tohara katika eneo bunge la Kabuchai, Mzee Joseph Sinino. Janga hili la korona halijasababisha tu maafa, taharuki na kuyumbisha uchumi kote ulimwenguni, bali pia wanaoenzi mila na tamaduni hawajaswaza kutokana na homa hii ya COVID-19.
Yeye tina mwana wa mai wa milia simbulendo lema yeye.
Kwa mfano, katika jamii ya Bukusu huu ni mwaka wa upashaji wa vulana tohara maarufu kama Huminya. Mzee Joseph Sinino wa Mkorongoro akisema kuwa japo ni sherehe ambazo zimewahi kuahirishwa miaka ya hapo awali kwa zaidi ya miongo 9, na maisha yake hajawahi ona janga kama hili likitukia tena maishani.
Zamani za kale huku tulikuwa na magonjwa nyingi ya kufanya watu ambao wanaruka miaka kutayarisha vijana wetu, kwa sababu tulikuwa na ugonjwa inaitwa luhenene, tulikuwa na ugonjwa inaitwa chinundu, tulikuwa na ugonjwa ya ng'ombe ambayo inaitwa sipwakuli, iliua ng'ombe sana, na ugonjwa mwingine ilikuwa inaitwa khaoya, na tulikuwa na wanyama wengine wanatembea wanaitwa chisike, na wanyama wengine nini, watoto wengine wanaitwa chihungu. Ilikula chakula mpaka chakula ikaisha. Vile chakula ilikaisha kwa inji, na wazee wakaona chakula imeisha, wakasongesha kupasha tohara wazee wa zamani kutoka mwaka wa 27 wakasonge badala ya kutayarisha mwaka wa 28 wakasongesha wakatayarisha mwezi wa 27, kwa sababu moto mwaka wa 26 tulikuwa na chihungu nyingi sana, ikakula chakula ikamaliza. Watu wakakosa kukua na chakula na wakasema waje watayarisha 27. Layoni we kwanyako. Layoni we kwanyako. Kumutarakwa kwaboneka wa.
Na janga la magonjwa lipotokea, vijana wa rika lake wa Kikwameti watapitia hatua hiyo muhimu ya kuwa watu wazima. Hata hivyo, kutokana na homa ya COVID-19 ambayo kila siku idadi ya wanaougua inazidi kuongezeka, wazee wa jamii hii ya Bukusu eneo nzima la magharibi wameingiwa na hofu kutokana na hatari kubwa ya COVID-19.
Sasa tunatayarisha vijana wetu. Na ugonjwa ikisimama mwezi wa 6 wa 5 tutapanga mpaka serikali tena tutangazie. Tutatayarisha mwezi wa 8. Na ikiendelea tuongoje mpaka Disemba. Na ikiendelea tutarukisha watoto mpaka tutairishe 2022. Kwa sababu kulingana vile tulipanga, unajua sisi Waluhya tukitairisha vijana, tunatairishanga tulikuwa tunapanga maisha ya watu, sio kutairisha bure. Hiyo ni maisha ya watu. Kwa sababu ukitairisha Mukikwameti, tukitairisha tuende round, tufike Mukikwameti akikuwako, zamani watu walikuwa wanamuua kwa sababu amesimamisha kutairisha wengine.
Aidha, wamesema kuwa iwapo ugonjwa huo hautadhibitiwa kwa haraka na serikali, watalazimika kuahirisha shughuli hiyo hadi mwaka wa 2022.
Na tutaenda kulingana na ile vile ugonjwa na inaenda. Kama itaenda juu zaidi, itabidi mpaka tusongeshe mpaka mwezi ya Disemba. Na kama kufikia mwezi ya 7 ugonjwa ikiwa imerudi chini, sisi pia tutaenda vile ugonjwa iko. Ikirudi chini tutaenda kama kawaida. Na tena tutaenda kulingana na county government ya Bungoma vile afisi itakuwa inatu direct kutoka kwa director wetu Madam Alice na ofisi yake.
Sibalakheba kaba bali bulikho bucha khubomba.
Bulwale si?
Nani?
Corona.
Corona. Corona waba bali bulikho bucha khubomba, kene bekhale basakhulu besibala sya Bungoma Babukusu nebubombile nebuwelewo kwa saba kwa munane kuno, mala basakhulu bano bakhekhale lundi bapange abasikhe bo nga khukheba babana.
Hata hivyo, wamesema kuwa kama kila mwaka wa tohara kuahirishwa huko kamwe hakutawazuia kuweka mikakati ya upashaji tohara na kuwasihi baadhi ya wapashaji tohara kuwa na makini hususan wakati huu wa homa ya COVID-19.
Gloves yetu ni hiyo mjanga. Sasa hii kisu hata ukiweka spirit namna hii, ukiweka mtoto haiwezi kata.
Inakataa.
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 Kabisa kabisa.
Inachapa kafu.
Hii inatakiwa ikuwe tu bila iko namna hivi. Sasa ukitayarisha mtoto ni sawa sawa.
Yule ule ambaye tunatumia kama gloves.
One child, one knife.
Hofu nyingine ni kuwa mwaka huu ikiwa hawataweza kushiriki tamaduni zao, huenda wazazi wengine wakatafuta njia mbadala ya kuwapasha wanao tohara. Na hata hivyo, kulingana na wazee hao wamesema kuwa mashirika kama yale mara nyingi huathiri mila na tamaduni ya jamii hii ya Wabukusu.
Na sisi ile kitu tumeona ni shida, kuna wale mashirika ile huwa ina wakati ya kupasha watohara vijana wanakuja pande yetu Bungoma hii wakichukua vijana wakitairisha, alafu wakipeleka sehemu zingine wakifanyia research. Hiyo ndio tunaomba, hatutaki hiyo mambo ikuwa hapa Bungoma.
Mwaka huu wazazi wakae tu kimya, waongojee amri ya serikali. Serikali ikisema ugonjwa umekwisha, tutatayarisha. Ni kama serikali inasema ugonjwa unaendelea, hata sisi tutakaa tu tuongoje mpaka 2022.
Weyingako. Simburendo lema yeye. Mwana oyu waroba mumoni weyingako.
Yote 9 10 ni kuwa wazee hawa wameirai serikali kuingilia kati na kuandaa mikutano na kuhakikisha kuwa watu wanakuwa na subira, hususan wakati huu wa kupigana na janga hili la COVID-19.
Tukiangalia dunia yote kusema ugonjwa umekwisha, sasa tunasema tukae na serikali tuongee pamoja ndio watoto wetu watahirishwe. Ni kama si hivyo tutaendelea mpaka 2022.
Ndio usemi wa wazee hawa kutoka katika jamii ya Wabukusu, huku kila mmoja akiweza kutoa kauli yake, hususan kufuatia uposhaji tohara wa mwaka huu ambapo wanasema kuwa huenda ukaahirishwa kutokana na homa ya ugonjwa huu wa COVID-19 na kuhitaji serikali kuingilia kati ili waweze kusaidika, hususan kupambana na homa hii ya ugonjwa wa COVID-19, ili waweze kuweka mikakati dhabiti na kuona kuwa iwapo uposhaji tohara wa mwaka huu utaweza kuahirishwa hadi mwaka 2022 ama utaweza kutekelezwa mwaka huu. Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kijiji cha Nalondobi, eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Sunny Matano.